Yo yo, I go by the name Kamaidho, my real name inaitwa Joseph Maina Wamboi by the way. Tuko Gumba Production, tumeback by the way. Unaweza ingia pale kwa channel yetu ya YouTube, usubscribe, pia ulike na ushare by the way.
Okay, I'm Lennis Mureithi, jina ya mtaa wanaitaga Masai. We are back as usual, Gumba Production. Share, like and subscribe. So today we are back with a new club tunajiita Teens Joint. Na hapa Teens Joint tunaenda kudiscuss vitu zina affect youth, zina support youth, kitu kama hiyo.
Yeah, na pia kujua decision yetu ya next itakuwa about what by the way. Tuko hapa na Lennis, tumekaa kudiscuss about life yetu next by the way. Vile utakuwa fiti to make another step like life yetu venye itagrow pamoja. Fiti by the way.
Okay, stay tuned. So leo we are going to discuss about vitu tatu.
Yeah.
So tunaenda kwanza na mambo na internet. As long saizi vitu kwa hivi kama unajua kuhusu internet kama sasa wewe, si ndio?
Yeah.
Kama wewe internet ni nini kulingana na wewe unajua?
Okay, internet kwangu iko na positive things na pia negative things. Like unaweza kuwa na platform ya kujiinua, kujijenga pia like tuseme unaweza pata advantage ya kitu na pia unaweza pata disadvantage pia kwa hiyo stuff ya internet.
Okay, by the way ni kweli. Saa about positive things tuna vitu kadhaa tunaweza enda kuongelelea kama positive ni kitu mbaya ama mzuri.
Positive ni kitu mzuri, negative ni kitu mbaya.
Oh. Okay, positive tuko na vitu kama online learning. Ile kama venye kulikuwa na walimu wameandamana, vitu kama hizo. Kulikuwa na learning ilikuwa inaendelea online. Unanunua tu data, unaenda kwa Zoom, unaenda unasoma vitu mbili tatu huko hivyo.
No. Yeah. So, by the way pia negative things ziko zinafanya mayouth wengi waharibike sana. Like for example, kuna unaweza go through some stuff like uingie kwa internet upate kuna some stuff like Opera Mini imeweka like vitu zingine hazi operate fit kwa nini youth yoyote. Like unaweza kuwa na simu, unaweza operate your phone by the way, like kuna stuff unafaa watch but hufai kuwatch mbele ya mtu hii. So internet pia kuna ile disadvantage kabisa, mimi siwezi kubali sana. So juu kuna part saizi like mayouth wengi mnaparwa tu sana na story za job, unakuta unadanganyiliwa utume do place fulani, then unakuja unatokwa. So mi kwangu internet kuna
Sasa nikuulize hapo kwa vitu hizo na mtoto hizo saa ni nini?
like unakuta simu iko hapo, mtu wa siku hizi kuna zile vitu like si kaa sisi kitambo. Mtu wa siku hizi anajua kuoperate simu, so unajua vitu mingi kwa internet anaweza kusikia na wenzake, anakuja kuchukua phone yako anachokora. For example, anaweza jua stories za nudes, nopo
Na huko ni?
nopo like pornography.
Je, mimi ni kale kajamaa kwa mashambani nimetoka kuchunga.
Sawa, nopo ni kitu ya pornography hivi like mtu mdogo akiweza jua hizo stuff like kwa class 5 anaweza kuja tu alink kwa YouTube yako ama kwa anything yako.
Sasa ukisema na huko sielewi.
Instagram pia inaonyeshanga stuff mob about nudes. Telegram iko hapo, unakuta kuna group unaingia like ya Nairobi bla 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 hizo vitu. So mtu wako akijua hizo vitu ana join, na akijoin anaweza weka hadi password kwa phone yako venye wewe huwezi operate, yeye ndo anaweza operate yeye peke yake. So mi kwangu kwa disadvantage kubwa sana.
Kulingana na mimi naona ni more advantageous ukicompare na disadvantage.
Like
Sababu ya kwanza kama saizi for example kama sina kazi ndio. Unatembea unapata hujapata job. Lakini kuna ma platform kama Viusasa ukiingia hapo unaweza enda upate job uapply. Unaona imekumekewa Kisia. Kuna ingine pia inaitwa Exploit.
Nimewekea kizala. Aha.
Ukienda pia kuna job. Unaona? So pia kuna hii mambo nimekuambia na learning inaendelea hapo kama vitu za serikali. Sasa for example sisi tuko mashambani.
Yeah.
Kama sasa mimi nimetoka huko huko ndani ndani, si unaelewa?
Aha.
So ndio ufike mahali kama kuna cyber. Unaona ni ngumu kabisa.
Nishiriki.
So kuna platform ya government pia mambo na NTSA unaenda pia una apply. So kwangu hata kama iko na advantage na disadvantage, advantage ni more ukicompare na disadvantage.
Mi kwangu disadvantage ndo mob juu inafanya wase wengi wa go into drugs, unakuta like unatumwa link kujoin like Illuminatis, like unakuta vitu zingine unaambiwa uingie link ingine kama unadai kufanya hizo mastuff za sex like porno, unakuta hapo tu ndio ile advantage yako iko pia ya kuingia kujoin hizo stuff uko nini hapo pia ina encourage about lele na magays, unaona. So kaa kungekuwa like na kitu ka WhatsApp tangu kitambo, au unapata kitu like malele ati wana connect na kutoa munda WhatsApp group yao magay, vitu kaa hizo pia inaleta shida mingi.
So juu kwa against online hiyo internet na tunaona uko na tattoo.
Ehe. Tattoo niko nayo.
Si ni effect ya internet ama ni nini?
Nope, nilido tattoo because napenda mtoi wangu by the way, ni jina mtoi wangu. So hiyo ndio ilifanya nijiandike jina. Ukiniangalia vizuri sija tattoo kwingine ati ni mingi mingi. So mi nimefanya kuandika tattoo, nimeandika about tu mtoi wangu.
Sijachora huku like kaa wewe for example umejichora huku hata hujui meaning. Niko sure about that. So vitu zingine inafaa uko unajua meaning yenye kitu unajichora pia.
Okay, good. So, acha niwapeleke kwa topic next ya youth and politics. Sasa hivi tunajua siasa imeanza, election ni next year mwezi wa 8.
Aha. Aha.
Na venye siasa inaanza pia kuna iko na effect mob kama sisi youth.
Yeah, by the way, good topic. Wacha nikwambie kitu moja about youth kwanza. Sisi youth tuko, sisi ndo kila kitu, sisi ndo silaha in short.
Nyinyi.
Youth, hakuna youth yoyote hii dunia, si about Kenya ama anywhere, dunia mzima youth ndo sisi ndo silaha ya kila kitu. For example, like sisi ndo tutafaa tujue future yetu ya next ndo nini. Like for example Kenya, unafaa ufanye nini? For example Kenya, like unafaa ufanye inaitwaje? Unafaa uchague. Unakuta like for example last election ya 2017, like 2017 wasi wengi walipiga vote kutegemea na ile coalition msee yako, like ile timu yako. Unakuta for example kwa Jubilee na ODM na NASA, si ndio? So wewe unavotia NASA, kila mtu NASA kwa ajili ni NASA. Unakuta mwingine anavotia Jubilee juu ni Jubilee, ajui ati huyu MP wako government wa nani nini anaitwaje huyu msee wa Narok for example. Kuna MP, kuna governor, kuna president, kuna MCA, kuna women rep.
MCA.
Au so I see like unachagua ati msee juu ya ati juu unamjua. Ah ah, inafaa tuchague msee kulingana ile kazi anaweza tufanyia, zile vitu alifanya maybe last term, hivyo ndio zinafaa tukue. But sisi youth wengi tunatumiwa na do, tunaenda kukoroga events, tuna kuwa spoiled kwa vitu zingine.
By the way ni kweli. Saa as youth unafaa ukienda kupiga kura hapo kuwa keen. Mwenye una elect ndio future yako. Usiende hapo kupiga kura ati juu huyu ni best yangu amepiga kura. Mimi siwezi. Nienda kupiga juu ni future yangu, ni future ya watoto wangu. So kenye una make decision wise. Usiende kufanya juu watu wengine wanafanya.
Yeah. Na usichague msee ati juu unamjua ama juu ya area yenyu ama ni familia member yenyu. Hapana, na usichague juu ya chama tafadhali. Please vote wise by the way, cause ule msee unachagua ndo ata determine venye next nini itakuwa. 5 years yako itakuwa by the way. Kaa atakuundia barabara, atafanya uchumi ikuwe juu, atafanya anything yako ikuwe low ama ikuwe juu. Wewe ndio ina depend everything na wewe mwenyewe. Vote yako ni kila kitu by the way.
Na pia usivote ati juu unaamini Mkikuyu unavotia Mkikuyu. Ah ah, si ni Wakenya wote. Don't be tribal.
Yeah.
Vote wisely.
Yeah. Na tusijaribu kufikiria about ukabila by the way. Ukabila haitatupeleka mahali. Hiyo ndio kitu naweza sema by the way. Yeah. Jivotie wewe mwenyewe, vote kwa ule msee unajua mwenye unapenda. Your favorite one ndo atakuwa fiti. Yeah. Niko fiti by the way.
Okay, next topic unatupeleka kwa next topic.
Nope, unaweza endelea.
Okay, next topic tunaenda about youths and money. Vile saa kama umeenda kazi, vile una manage pesa yako, vile future yako una depend.
Aha.
Saa as long as saizi venye wewe umeenda kazi, ndio?
Yeah.
Leo umeenda kazi.
Aha. Yeah, nimetoka kazi.
Hiyo pesa yako unaifanyiaga nini? Kulingana na wewe.
Okay, kulingana na mimi, for example, mimi niko na familia, si ndio? So mi manage do yangu. So unachukua like 10% napelekea maybe family, nashughulikia about family, another 10% nashughulika about fee, another kama iko tuseme 50% ama 100% tuseme 20 20 20. So then kuna zile najiwekeza saving. So but kwa mayouth wengi venye hufanya hao wenyewe ni kuchukua do yao, unakuta msee anafikiria about muguka, yani ipi ndio most kuliko future yake. So saizi nafaa kaa mimi nafanya kila kitu na plan my future, familia yangu venye itakuwa baadaye.
So kulingana na wewe, hiyo muguka ni mbaya on youths?
Mi kwa youth siwezi sema ehe.
Juu wanasemaga aje, ukienda kazi unafaa urudishie mwili shukrani.
Yeah.
Si ndio umetafuta?
Yeah.
Juu umetafuta usijinyime.
Ehe.
Si ndio? As long as usijinyime.
Sawa. Ah, sawa.
Enda klabu.
Eh, jivinjari.
Unajua wanasemaga Guinness mbili na nyama kama nusu itafanya ukuwe maskini.
Ehe.
So umetafuta kulingana na siku hizi.
Ehe.
So enda nunua Guinness mbili na nyama choma hapo.
Eh.
Jispoil at least kula. Si ati umesema ati sijui 10%.
Kula.
Sasa kama for example una familia, si ndio?
Usijinyime.
Wewe umesema 10% unapeleka kwa familia.
Eh, una familia.
90% unapeleka wapi?
You know?
90%. 10% ya familia.
Nimekwambia 10% na pia familia, 10% nalipa fee ya mti wangu. Unakuta like 40 ama like 40 ama 50 najisevia, zingine nampea wife kaa kwa biashara ama namfanyia something else yenye atakuwa happy. Unanielewa?
Okay, haya.
So about from that nachukua maybe hata kan 20%. Imagine this, unachukua like do yako kiasi mshahara yako unalipwa end month, tuseme unachukua like kapa tuseme tano hivi unalipwa tuseme kapa 10, sawa? Unachukua 3K unaenda kupeleka like familia yako ipi kiasi, si ati nini, unawapeleka swimo, Lexington, hike, Kitu kaa hiyo, yani familia yako wana feel appreciated.
Okay, sasa unajua wewe uko sasa wewe umeongelea mambo na family, sina?
Unaona? Yeah.
Sasa kijana barubaru, Kijana ametoka Gishagi, amekuja town, anataka kuanza maisha, unaona?
Kijana barobaro.
So wewe unaweza muencourage aje kama nimeenda kazi? Sasa nimeenda kazi, nimelipwa yangu 300.
Malipo yako 300 kwa siku ama kwa
Hebu budget hiyo 300 kulingana na economy. Kazi ya kisiku si ni kibarua umeenda. Nimeenda kibarua saa 2, nimetokea saa 11, si ndivyo?
aha. Aha.
Jioni nimepewa 300 yangu, si ndio? Nataka nikule, nataka kuvaa, nataka kurudishia mwili shukrani. Nataka pia fani kwenda nje na mabesi zangu, budget ya.
Sawa, kuna kitu naweza kuambia kwanza before ni budget. Kuna kitu inaitwa sacrifice.
Exactly, yes, sacrifice.
Sawa, kuna mtu anajiita sacrifice. Hii about kwenda na mabeste zako unaweza sacrifice. Ile do try kusave ya kesho in case kama utakuwa kibarua yako. Unaona?
Yeah.
Hiyo unasema ya kujivinjari pia unaweza iweka kando ndio ujaribu kuvaa ile nguo ulikuwa unataka kubuy. Unanielewa? So, hii do ingine ya kusema kukula, kukula lazima. Kitu ya kwanza hiyo ni kuwa.
Hebu acha kwanza nikukatize kidogo nikuulize. Unajua kuna ile saying wanasemaga aje, hujui kesho venye itakuwa. Mimi nimesave.
Hujui kesho vile itakuwa.
Sikia, hujui venye kesho itakuwa. Mimi nimeenda kazi, nimesave, nimesave kila siku, nimesave, nimesave, nimesave. Unajua sijui venye kesho iko.
Ehe.
Sasa kitu mbaya ikihappen, for example, nikufe hiyo pesa unasemaga sijui save, save, save.
Save, save. Ehe.
Hujui kesho, si ndio?
Ehe.
Si ndio? Sasa hiyo yenye nimesave, nimesave, nimesave nafanyia nini? Na sijui kesho. Unajua wanasema you don't know tomorrow what holds. Si ni kweli?
Yeah.
Eh.
So, mi kwangu nitakujibu aje? Nasemekanaga aje? Hata kama uko kijana pia unakuwa na future yako kwa umzee.
Mzee.
Si ni kweli?
Eh.
Wewe unasema aje ni kuwa mzee nataka nikuwa na biashara yangu, nikuwe na gari yangu. Like for example, ukuwa mdogo ulikuwa unaambia mama yako aje, "Mom, nikuwa mkubwa nitakununulia gari." Si ndio?
Eh.
Mbona ukuwa mdogo hukuwa unafikiria ati utakufa baadaye? Au uko unaweka mind yako ya kupasi. So, hapa ile kitu inakuaga ni hakuna about tomorrow. Tomorrow ni God anajua, bro.
Kweli.
Sawa? But wewe mwenyewe unakuwa na ile imani yako itafika ki?
Kesho.
Hiyo ndio ile kitu iko.
Aya, Mungu ndo anajua kuhusu kesho, si ndio?
Ni kweli?
Venye anajua kuhusu kesho, si ni atanipea kesho.
Ni atakupea kesho.
So si ya leo nitumie, nijibambe. Kesho atanipea, venye amenipea leo, tunasema Mungu wetu wote. Venye amenipea leo, ndio atanipea kesho.
Yeah.
So mbona ya leo nisitumie, pia kesho anipe.
Sawa, na ukumbuke pia nini, mkono mtupu ulambwi.
Ulambwi.
So saizi ukijipanga saizi, kesho ukiweza kosa ile kibarua kwa juu unasema about kesho kesho kesho, leo utumie hii pesa kwa juu unasema ati ya kesho itajililia, si ndio? So kesho yako ikijililia, ukuje kesho yake kuna hiyo pesa au hiyo kibarua ulikuwa unapata ni about nini? So kitu funny ni hapa hivi unajipanga like about kesho yako. Hata we ni youth, hauna anything ati umeoa ama ufanye anything, unapenda kwenda dunda, unapenda kufanya nini. So sijakukataza about kwenda dunda, but plan your future first. Kesho yako jiangalie, wale mayouth pia unatembea nao, angalia wale uko nao, friend wako na enemies wako, na ukumbuke wale wako karibu na wewe ndo pia maadui zako. Sawa, leo panga hivi, kesho Mungu atakusaidia na hii ingine. Hivyo unaweza sema.
Kile iko fiti, umesikia. By the way, as you saizi kila kitu ni kujijenga. Tusione ati tunadunda kila siku, dunda inakuwa weekend. Piga hustle Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Saturday jibambe. Sunday enda kanisa.
Aha.
Monday rudia rudia routine vile inafaa kuwa. Si ndivyo?
Aha. But ukumbuke mayouth wengi waendi church.
Kanisa si lazima uende church. Kanisa ni roho yako. Si ndio?
Aha.
Weka kwako, omba Mungu, si Mungu ndo amekupea maisha.
Okay, sawa, sijakataa.
Wewe omba na maisha iendelee kama kawaida.
Aha. Maisha ikateka kawaida. But ile unaweza pea youth yote pale umpe courage ya like mwambie kuokoka sometimes iko fiti.
Okay, youth, kenye mimi najua as youth, kama mimi ni youth, we ni youth, Gumba wetu ni youth, si ndivyo?
Aha. Aha.
So as youth, sasa kila kitu ni kujijenga tu. Amka mapema, hustle, save, ujue venye kesho iko.
Bro hustle, yeah.
So the best thing, tujijenge as youth, tushikane mkono, tusaidiane yote, tuinuane pamoja.
Yeah. Yeah, na pia youth yoyote mwenye, by the way, kama unacheki kitu ya kwanza, usiwahi forget mzazi wako kwa life yako yote, bro. Usiwahi. Ukuwe sister, ukuwe bro, usiwahi forget anything about your paro. Ukipata kiasi pia mkumbuke. Kumbuka venye alistarve kukulisha na venye alifanya everything kujisacrifice yeye mwenyewe ndo make it in life. So saizi pia ukipata anything, kumbuka tu East or West, home is the best, bro. Saa, hiyo naweza sema kwangu. By the way, naitwa Kamaidho. Thanks kwa kutujoin leo.
Okay, Masai, unaweza niita Lini, Patana Town. By the way, hii ni free talking ya mayouth, tunajiita joint teams.
Yeah.
Next time pia tunaweza kualika hapa, useme kenye unaona tunafaa kuongelelea.
Yeah.
Kuna channel ya Gumba Production, unaweza enda hapo hivyo, useme kenye unataka tuongelelee. Tutakuita pia hapa hivi tu.
Yeah.
Utuambie venye unaona youth wanafaa tujisaidiane tu.
Na by the way utakuwa na topics mob ilikuwa for the start. So next time I think utakuwa na stuff mob za kubonga.
Okay.
Tutaget time yetu pia tunaget about entertainment, stop wasanii. Yeah, vitu by the way mtaa yetu kwanza hii Narok hii ni kaka Nairo.
Kwanza tuko na wasanii wengi hii mtaa yetu, si ndio? Lazima tuwalete. Tuko na mpaka Meja wa Narok, si ndio?
Ai, tuko nao.
Meja, Khaligraph.
Yeah. Ehe.
Okay, kitu moja nataka kuambia, don't sahau, don't forget, don't sahau. Don't forget subscribe, share and like.
Yeah, iko poa, iko poa. Ehe. Yeah.
Shukran.